Mtetezi wa wanyonge. Hii Imara Daima tunachukua asubuhi na mapema. Bunge power. Nilisikia kuna kiongozi hapa alisema ati watu walichomekewa pale na hawakuona mtu. I think kuna watu wawili watatu wanajua ile usaidizi niliwapea pale. I think kama labda hakujua atajua hiyo. Kitu ya kwanza ningependa kuongelea, Mr. Speaker, hapa Embakasi South, haswa Imara Daima, kuna wale watu wanataka wabadilishe kura lakini wamefungiwa pale. Kuna viongozi wakiongozwa na the current MCA, tunataka tukuambie, tukuombe tu, wacha watu wabadilishe kura, wenye wanataka kukuja Imara Daima na wenye wanataka kutoka waruhusu wabadilishe kura. Usikuwe na uoga mingi. 2027 ushajua utaenda nyumbani, lakini wacha tu wabadilishe, hata ukienda utaenda kwa amani. Nataka nianze kwa hii mada ya Wanga. Kwanza ule ndugu yangu aliongea kwa majina ni Okongo Wycliffe, mzaliwa wa Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, North Kabuoch Ward. Na mimi ningependa kuambia kuna juzi hapa niliwaambia Wanga alipigia Kalonzo simu wakaongea for more than 2 hours. Wengine wakaniambia ati naongea uongo. Lakini sasa wameona mbona alipiga kura, alimpigia simu. Saa hii hao kuna bloga wa Wanga ameshinda akinipigia simu. Lakini nataka nikuambie, siogopi kufa, nitakufa siku moja, na nilikuja bila kitu na nitarudi bila kitu. Siogopi mwanadamu, naogopa Mwenyezi Mungu. Nataka niambie Wanga, 2027 unaenda nyumbani, na 2027 Ruto amemletea Evans Kidero, si Magwanga. Evans Kidero anakuja na UDA Homa Bay. So hiyo ndo kitu inafanya Wanga usiku na mchana analia. Uliona juzi Wanga alitoa nduru mpaka nikashindwa, kwani baba amekufa tena, amefufuka akafuka akakufa tena? Na nataka niambie watu wetu, tuko hapa tunasema two term na tuna support William Ruto. Nataka niwaambie, na mimi sitaogopa. Huu William Ruto mara ya kwanza alisifu Ogolla, akatuambia Ogolla ni mtu mzuri. Mumeona Ogolla? Ogolla kaenda. Huu William Ruto alituambia vizuri wakati wa kampeni, huyu mzee nitamshughulikia vizuri, nitampeleka Bondo yeye bila kufanya nini? Kujua. Si alienda. Lakini saa hii sasa hapa tuko na ujinga mingi, ujinga imetujaza akili, tunasema hapa tunataka kumsupport. Ni kama ule mtu amechukua shamba ya baba yako, alafu anakuja anachukua mama yako, alafu anaua baba yako, alafu tena anakuja anachukua ndugu yako mkubwa, wote wanaweka kwa nyumba moja, alafu bado unasema unataka kufuata huyu mtu. Huyu mtu ukimfuata, je, utakuwa mjinga ama utakuwa na akili? So tukiwa hapa tupige moja tu. Tukiwa hapa siasa, wacha kupiga siasa ya handout. Sisi kama youth tusikubali tu handouts ndio tusupport mtu. Tupige siasa ya maendeleo. Kuna wale watu wanasema watu wa one term hawana agenda. Mimi nataka niwaambie kuanzia mimi hapa, agenda hapa Imara Daima yenye niko nayo, nataka barabara za Imara Daima zibadilike. Sio ni agenda? Huyu MCA, the current MCA, instead atujengee barabara pale, haezi tujengea barabara. Kazi yake ni kukuja kukaa kwa hoteli na kubadilisha badilisha, nisitawaambia ni nini anabadilisha. Kila siku lazima tukue tunajua hii watu wa one term kitu tunataka kufanya, Linda Mama tunataka ifanye nini? Irudi. Wamama wetu wafanye nini? Wasikie vizuri. Ajira ifanye nini? Ikue. Hizo ndo zile agenda tuko nayo katika one term. Na mimi kama mtu wa one term, na kama italazimisha lazima nisimame na UDA ama ni support William Ruto ndo mnipe kura, heri ikae uongozi toka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye atanifanya nini? Ndiye atanipea. Harambee! Na ya mwisho nikimalizia, Gachagua, kitu yote Gachagua anasema, Gachagua is the first prophet in Kenya. Gachagua alituambia mafuta itapanda, imepanda. Tufuate Gachagua hata kama ni mbaya, lakini tuchukue ile kitu kutoka kwa mdomo yake. Lakini ya mwisho, mi naomba wamama, vijana, wazee, msimame na mimi katika hii kiti ya Imara Daima, na mimi niko sure sitawa disappoint, nitasimama na nyinyi mpaka dakika mwisho na tuko pamoja. Harambee! Wangapi wanasema watasimama na mimi? Asanteni sana.